Kuwa mtoto ni majaliwa, lakini hebu jaribuni kumchunguza hata kaka yenu. Mchukueni mpelekeni hata hospitali.
Sikiliza nikwambie wifi. Sisi tunachohitaji mtoto. Kaka yetu sisi hana matatizo wewe. Wewe ndo mwenye shida. Umekaa tu hapa unajaza choo. Tunachohitaji mtoto. Tunahitaji kuitwa shangazi.
Ustaz.
Naam.
Kimekupata kipi? Maana sijakuzoea kabisa ukiwa hivyo.
Kwa kifupi mzee, huko nikotoka kuna mnanga mnanga.
Hmm?
Nimekutwa na mnanga mnanga huko. Nimepigika kwa kifupi.
Umepigika?
Eh. Na sababu kubwa iliyonipigisha inavyoonekana ni wewe ndio ulioniponza.
Mimi?
Ile ndoa niliyoifungisha ile ndio iliyosababisha mimi leo nipigike.
Ah, Ustazi. Mimi tena ndio nisababisha kwamba upigike kweli ustazi?
Eh. Wamenambia walionipiga kwamba kama sikuivunja hii ndoa ambayo nilioifungisha, basi maisha yangu nimeweka rehani.
Hilo utalijua wewe. Yule ni mkeo na ushaozeshwa kihalali, ni mkeo. Sitaki talaka, sitaki nini. Cha msingi twende ukachukue mkeo ukaishi maisha mapya.
We. Allah, Allah.
Ukweli ndio hivyo.
Allah. Unawajua?
Kiukweli wale watu siwafahamu.
Oh, sawa sawa.
Sura zao nyingine ila nikiwaona nawakumbuka.
Sawa sawa ustazi. Sasa hivi naomba pole sana. Naomba hivi ninachokushauri mimi, zingatia afya yako kwanza. Pita huku na huku hospitali na nini, ikikaa sawa basi mimi nitadili nao wao watu. Hata kama mimi siwajui, lakini nitawajua tu, kwa sababu mimi hakuna mtu yoyote mwenye alokosa kunifahamu mimi Totolo katika kijiji hiki. Nafahamika vizuri sana Totolo ni nani na yupoje. We Allah, nitawaadabisha sana. Umenielewa vizuri? Nitawapa discipline, akili. Wanipigia ustazi wangu. Kwa nini? Na wewe unakosa gani? Unakosa gani? Shehe kazi yake yeye kuambiwa njoo uniozeshe binti yangu, anakuja pale. Iko hivyo. Sasa unampiga, kakosa nini? Wangekuja kwangu kwanza, ina maana umeniogopa? Ustaz, kuwa na amani. Kuwa na amani, kuwa na hulu. Mimi nipo nyuma yako, niko nyuma yako. Unapotembea mimi nipo nyuma yako, manake na kulinda. Hakuna kitu chochote kinachoweza kutokea tena kama swala hili. Umenielewa vizuri? Na hao watajuta kwa nini wamekupiga. We, Allah, Allah. Pole sana ustazi wangu.
Shukrani.
Pole sana. Jamani. Unampiga ustazi wangu? Ki mpaka damu namna hii kweli? Kisa ati ndoa, kwani anajua yule? Wangenifuata mimi mwenyewe.
Ndula. Niambie udugu wangu.
Ile shika kaja nyumbani hapo kwa baba.
We,
analalamika kapigwa, kapasuliwa, kagaragazwa.
Usiniambie ndugu wangu.
Wewe damu zinamtoka mdomoni.
Alifanya kitendo hicho tena nani huyo?
Sijui tani.
Unajua Waswahili waliotangulia au wakubwa wametoa misemo mingi sana, na kila msemo ulikuwa na maana, si unalitambua? Unajua ukweli umweka mtu huru, na mimi nimeona hili swala bora ni kuweke wazi ili sije katokea matokeo mabaya kwangu na kwako.
Unamaanisha nini?
Taratibu nadhani utanielewa. Unajua mimi Latifa nachokiomba tuachane.
Ipo chakavu.
Oh, kina nani shuga yangu hao?
Sijui ni nani aliyofanya hivyo.
Lakini kwa dadako kule unaendaga?
Naendaga wapi?
Basi tafute siku moja tuendege.
Ah, shoga, ikitoka muda, nikipata muda nitaenda.
So tukipata muda sema siku tupange muda twende ndugu wangu. Tufanye mpango nini? Twende.
Nitaenda, usijali. Panga tu siku.
Basi karibu na watu katika maji. Bimnashi yupo ndani. Haya, haya baadaye.
Unajua hizi kelele sasa hivi na mawifi zako ndugu zangu wanavyokuja wananipigia mikelele na swala mwenyewe unalifahamu ni swala ni moja tu kwamba ni mtoto. Mimi nahitaji mtoto Latifa. Kwa mimi naona sasa kwa sababu mambo yashafikia tena hatua mbaya na ndugu zangu na wewe. Naona tu bora tuachane.
Sasa kama swala ni mtoto, twende basi hata hospitali basi tukapime mimi na yeye tujue kama tuna tatizo gani. Maana mimi nishakuwa na mtoto huko katika mahusiano yangu yaliyopita.
Ulikuwa na mtoto?
Ndio.
Sawa, ulikuwa na mtoto lakini mtoto wa kwako na mimi sina mtoto. Muda gani tumeishi mnaye ndani? Je, kuna hata uteme mate mshikaji wangu na kwa vipi?
Ndio sababu nakwambia mimi na wewe twende hospitali tukapime.
Sasa mimi ndo hospitali nikajitibie nini unavyoniona? Mimi nimesha huko nyuma nimeshatembea na mademu kibao. Mara naambiwa na mimba zangu, mara ametoa, mara sijui hivi. Hii lini umeniambia una mimba? Hata kuharibika lini umeniambia? Mimi nimechoka hiyo ya maneno unajua tu.
Labda nitakupa ushauri, huenda kuna tatizo.
Sasa najegana, yaani tunashauriwa nini mimi na wewe? Zaidi ya kushauriana sisi mimi na wewe. Inakuwa vipi yani? Mimi sina mtoto, wewe una mtoto. Kwa shida ipo kwangu mimi, unataka kuniambia?
Ndio.
Hey, tulia.
Unaona unajua sana mahaba usi. Wewe. Wewe, tulia, tulia hapo. Tulia, wewe mbwa, tulia vizuri kwa makini. Kwa nyamaza wewe. Afu sasa nikwambie umesikia? Yaani wewe unajifanya kidume sana au vipi? Wewe unajifanya unajua utafikiria maabara wako au sio? Eh? Wewe unajifanya unajua au sio?
Latifa. Tusifikie hatua mbaya. Naomba tuachane. Inatosha. Makelele ndugu zangu basi sitaki. Kiingereza enough. Sitaki tena tujirudie hilo swala. Chukua vitu vyako, kapumzike kwako. Sijui kwenu, sijui malamba mawili kule nilikutoa, sijui wapi, nenda kapumzike.
Kwa unamaanisha niondoke nyumbani kwetu?
Eh. Mimi nakupenda leo, tafanyeje tu?
Eh, kabla wewe mbwa. Akapuru marufuku manukato.